Kenya yote imeangalia hapa.
I don't know Museveni na kijana yake and his son, sijui mnatakanga nini Kenya. Some months ago kijana wako alisema ati anaweza akachukua Nairobi within 2 hours. Our government ikanyamaza. Museveni ukalilia Migingo Island tukakupatia kama Wakenya tukakupatia. Now unataka ku access sea ukitumia land gani? Okay, do this. We jenga, bora usitumie anga yetu. Eh? Yaani kaka stima kidogo tu Kenya unatupatia kaka stima tu kidogo. Ndio kanafanya unakuwa na kiburi mingi hivi ya Museveni. Ni vitu ngapi tunakupatia wewe Museveni? Ni vitu ngapi? Wewe unalinga na Kagera ilichukuliwa na Tanzania mpaka wale hujai recover Kagera. Eh? Kagera silienda na Tanzania. Museveni unaona ni kama unaweza piga Kenya. Yaani unakaa chini hivi unaona unaweza piga Kenya. Russia imekupatia tu tusilaha kidogo hapo. Sijui ni tumeri na tusilaha kidogo. Sasa unaona uko na kiburi. Kiburi gani bro? Kenya, sijui kile nchi inatamaningi Kenya. Every country inatakanga Kenya. Sijui hii Kenya mnaitakia nini? But kuna watu kama sisi tuko ready. Eh? Tuko ready kujoin government. Ikifika ni mahali ya kumess na country kama hii. We are ready to die for the country. People like me ready. If Museveni declare war with Kenya, in fact, mi naenda naambia manze, guys, mi nataka tu training ya 1 week niingie kupambana na watu ambao wanajaribu kutishia nchi yangu. We are ready to die for the country, man. Museveni. Every time Kenya, every time Kenya. What's going with you, grandpa? Eh? Ama umeanza kuzeeka akili? Mnaabduct wa Kenya, tunanyamaza. Mnafanya wa Kenya upumbavu, tunanyamaza. Venye sisi tunapendanga amani. But siku tutavunjisha hiyo amani, amjaijua Kenya tuko tumejipanga aje. Don't mess with Kenya. Don't, please don't mess with Kenya. Eh? Unajua Museveni anaonanga sasa venye ana control Uganda na kijana yake nini nini bro. Sisi hatufanyangi hivyo. Kwanza enda kwanza uikave Kagera. Na in fact Migingo Island tutaichukua, si ati Migingo tulikupatia. Migingo in future we are going to take it. Na bado unaona borders zetu tunavaa tu. In fact fanya hivi, if you want to access, let me give you a solution. You know, you want a solution. If you want to access a sea, Indian Ocean, make Uganda be part of Kenya. In fact, in Kenya we have 47 counties. Now we can have 48 counties. Then from there, you Museveni with your people will be part of Kenya under the government of Kenya, like kama Zanzibar, no? Then you can access Indian Ocean, but not you, us as the government. Now you'll be the government, you'll be part of the Kenya soil. Then you can access the sea, but not you, our president. So you will be under the law, under us. No, no. That is the only way you can access the sea. Or else, arrange your boys, do whatever you can do. We don't fear you. Who fear you? Kenya. Kenya, we don't fear you. Huh? Tuko ready. Eh? Tuko ready kujoin government. Ikifika ni mahali ya kumess na country kama hii. We are ready to die for the country. People like me, ready. If Museveni declare war with Kenya, in fact, mi naenda naambia manze, guys, mi nataka tu training ya 1 week niingie kupambana na watu ambao wanajaribu kutishia nchi yangu. If you want to access a sea, Indian Ocean, make Uganda be part of Kenya. In fact, in Kenya we have 47 counties. Now we can have 48 counties. Then from there,
Waganda wakijaribu kukuja Kenya, tutawapea kikosi kama hawa. Number 1, tutawapea G4S. Number 2, tutawaletea NYS. Number 3, tutawapea magoons. Swale Sonko, kuwa ready na kikosi chako, kuna kazi. Number 4.
And please, don't insult Kenyans. I know, some countries have got this kind of attitude of looking down upon Kenyans. Muhoozi, Muhoozi, I've called you 2 times. Muhoozi Kainerugaba, hata si wewe.
You know, we are doing you favor. We are doing you favor. We are just allowing you to pass. To pass with your goods from Indian Ocean to your country without any quarrel. Now you are trying to bring. We will close it. We will close it.
The son of Museveni, that is General Muhoozi Kainerugaba, has said that he is waiting for the green light from Museveni, his father. That Museveni just has to give Muhoozi 8 hours.
Cheki Ruto, unangoja nini mjama?
Museveni amesema katambe. Eh? Hata pia yakisha ngori msee. Kwanza hii vita hata isiku ya wanajeshi ni sisi mtu wangu. Ni kufunuana kufunuana mtu wangu. Wale watu tunaweza wakota wakota. Ai. Kwanza hakuna kitu nimekuwa nikingoja kama hii ngori kali. Yaani president yote Afrika asemeniaje tunakuja uona Kenya, unaona? Ai, wacha katambe. Ruto, pia wewe bonga, usipobonga wacha tu nicheze tu chini.
Waganda wakijaribu kukuja Kenya, tutawapea kikosi kama hawa. Number 1, tutawapea G4S. Number 2, tutawaletea NYS. Number 3, tutawapea magoons. Swale Sonko, kuwa ready na kikosi chako, kuna kazi. Number 4, tuko hapa na Saigon Punisher. Saigon Punisher, tunataka upige huyo mzee risasi kwa masikio mpaka akili ifunguke. Alafu tuko na number 5, tuko na Kanjo number 5. Kanjo, fanyeni kazi yenu. Hiyo ni kazi kidogo sana. Tuko number 6. Hapa tuko na Inspector Mwala number 6. Inspector Mwala, fanya kazi yako. Hao ndio waweze tutishia. Jeshi atuguzi, polisi atuguzi, hata navy atuguzi. Kwanza hawa hawana navy. Nakwambia mzee, ukijaribu kuja Kenya na ujinga, tutakufanyia maneno. Tumepanga watu kupanga. Round hii hakuna mchezo.
The doctor has granted me liberty to talk, so I can shout as much as I want. Nataka munionyeshe the Navy unit of Uganda. Indian Ocean unang'ang'ania ni wewe ndio ulileta hapo penye iko. What is wrong with East African leaders? Hey, Uganda na bahari la Hindi ni wapi kwa wapi? Okay, sawa, ni yako. Leta navy yenu tuone kama inatoshea and make sure they have equipment. Hizo pata mradi za Kiswahili, endeni shule mkajifundishe. What the fuck is this? Indian Ocean bill. Sawa, kuja beba, kunja weka kwa wallet, enda naye.
Yeah, Yoweri Museveni. Indian Ocean belongs to me. Sometimes learning is a very good thing, my friends. Sometimes learning is a very good thing. It can help people to learn something. You know, we are doing you favor. We are doing you favor. We are just allowing you to pass. To pass with your goods from Indian Ocean to your country without any quarrel. Now you are trying to bring. We will close it. We will close it. You will know you don't know. We Mkongwe, you will know you don't know. Kenya is a no-go zone. That Indian Ocean belongs to me. Be on your lost country, landlocked country. Just be there. My friend, even our Migingo mnataka kuchukua. Kaeni na landlocked yenu. Tuone who is smart. Mtumie ndege.
My people, Museveni wa Uganda, I think ni uzee inamsumbua. Ati the Indian Ocean belongs to him and he is entitled. And in the near future, there might be war about the Indian Ocean. Who doesn't understand that Uganda is a landlocked nation? How can they demand the Indian Ocean? How can they even come up with a navy without an ocean? Oh my goodness. Alafu anajaribu kuinsinuate, giving an example ati watu kama wanaishi kwa ghorofa inamaanisha ati watu wenye wako huko kwa zile floor za juu compound si yao huko chini. Museveni bana, wewe rudi, wewe rudi kwa kitanda ulale. Hey, imekuwa too much. Ama Wakenya, ile privatization bill imefanya mambo. Unajua tusipige kelele bure tupate privatization bill ilitenga kitambo na tuko na mdomo hapa online. Anyways, aluta we.
Wakenya, Museveni amedeclare war kati ya Kenya na Uganda, na Museveni amesema ya kwamba Indian Ocean iko Uganda, na mtu yeyote mwenye atajaribu kupinga hiyo atapigana na yeye vilivyo. Na mtoto wake General Muhoozi amesema ya kwamba in the near future kutakuwa na vita kati ya Kenya na Uganda, tutakuwa tunapigania nini? Indian Ocean. Unajua Indian Ocean iko wapi? Mimi huyu mzee nilisema tangu tu Raila akufe na yeye pia akapelekwa huko OC akakuwa admitted. Huyu mzee amerudi kama akili yake iliruka. Na huyu mzee it's high time yenye tunafaa kuonyesha huyu mzee ya kwamba Wakenya si watu wa kucheza nayo. Unajua huyu mzee anaendelea kuongea na sisi tumenyamaza. Na anachukua advantage. Huyu mzee tunafaa kumstop kwa sababu huyu mzee atakuja hata hapa Kenya, Atakuja hata hapa Kenya kuanza kutu advise ama kuanza kutupea directions. Na hii ni kitu yenye haifai.
Haifai hata kidogo. So mimi najiuliza Wakenya, mbona tumenyamaza hivi na Museveni amesha declare war?
Sijui kama Mudavadi ameona hiyo video ya Museveni akisema ati ni kama Indian Ocean ni yao na Kenya isipokubaliana nao kutakuwa na vita in future. Museveni amesema hivyo. Kuna video inazunguka huko nje. I remember Uhuru time alikuwa president. Kuna place Somalia walikuwa wanasema hiyo place ni yao. Uhuru alivaa nguo za jeshi akaenda huko. Wanajeshi wakafanya fanya hapo vitu kuambia Somalia wajaribu hata 1 inch wasongeshe waone mambo inaweza fanyikia. Huyu Museveni sijui anabeba Ruto, sijui ni nini amefanyia Ruto ama sijui ni nini amefanyia Kenya, kwa sababu mimi niko na feeling Uganda na Tanzania ni kama hawatuheshimu as a country, na sisi ni neighbors wao. Museveni kukuja kuongea ongea hivyo, Suluhu alisema sisi ndio tunapeleka maandamano huko. I think as much as kuna siasa mingi hii nchi, we expect President Ruto na Musalia Mudavadi, kwa sababu I think hiyo ndio docket yake, Ajaribu kuleta heshima kati yetu na majirani wetu, eh? Kwa sababu time yenye Uhuru alikuwa, hawa watu walikuwa wanatuheshimu sana. Sijui hii administration iko na shida gani, eh? As a sovereign country called Kenya, we need to be respected by our neighbors. Uganda and Tanzania inafaa watuheshimu. Na hiyo mambo yenye Museveni anaongeaongea, please mzee, wewe pumzika, election January, wewe focus na election zako, wachana na Kenya, wachana na Indian Ocean. That is our property. Hata Tanzania iko na ocean na hiyo inaweza kuwa yako. Mbona unataka tu hii ya Kenya?
Sasa nikuulize Museveni, ni Kenya utapigana nayo wakupea access ama ni Tanzania? Tanzania ishaiwapiga. Tanzania bedhe ishaiwapiga, ishaipiga nani akiwa madarakani, anaitwa aje huyu Idi Amin Dada. Sasa ni kama unataka Kenya, si umeona umetosha wa kutuchallenge kidogo tukupea access. Sasa mimi nikuulize Museveni, kainchi kako ni kadogo. Ako hata uki access ocean si katazama na mto, mto itakazamisha. Unajua kainchi kako kanatosha na Mandera hapa Kenya. Yaani kainchi ni kadogo. Eh? Bana tulia mzae bana. Mzae, pewa maziwa utulie. Acha mambo mingi. Acha mambo mengi. Lakini kama unataka access, pea kijana yako madaraka, ajaribu kupambana na sisi kidogo. Na sisi tupea mtu fulani madaraka, tupambane kidogo. Ni kama mmejisikia mko na nguvu kidogo kubishana na Kenya. Bana, mimi nawaambia Kenya, yani Kenya si kitu ya kubishana nayo sana, eh. Kenya tumefanya mission ngapi? Eh? Tume peacekeeping Sudan, peacekeeping Somali, peacekeeping mpaka abroad. Buda. Buda. Eh, unaota Museveni ama ni nini? Museveni, fikiria tena bana. Hebu rudi u apologize. Usiwahi cheza na Kenya baba. Ama usiwahi cheza. Kama maybe usiwahi cheza na Tanzania kama unataka, lakini kama ni Kenya, sioni ukitoboa. Mtu wangu utatoboa. Sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya. Kwanza sisi vijana tukiingia jeshi, sisi ni wabaya.
Ati sasa hawa ndio wanataka kukuja kutunyang'anya Indian Ocean. Just imagine. Are you serious? Now this is hawa tunapea NYS na magoons. Unaona? Kama ni mbaya sana tunawaitia Inspector Mwala anakuja na deal nao ama makanjo. Hao sio watu kututishia. Ati wanataka kukuja kutunyang'anya Indian Ocean watoke Uganda. Ati wanasema wanaweza raid Kenya. Hata polisi hatuwezi, hata Kenya police hatuwezi toa. Askari forest hatutatoa. KDF sasa hatuguzi. Hatuguzi hao watu wote hatuguzi, lakini NYS na magoons, unaona akina Swale Sonko, hao ndio tunawatoa. Wanadili nao.
Museveni,